Kukumbushana tu kwamba mwaka 2017 ilikuwa Oktoba 5 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, kwamba ilizinduliwa jukwaa la wadau wa sekta mtambuka kwa ajili ya usimamizi wa rasilimali za maji, na mara hii ni mara ya sita ama jukwaa hilo linafanya mkutano wake wa sita kwa ajili ya kujadili kuhusiana na usimamizi wa rasilimali za maji. Tunafahamu kwamba ili tuweze kupata maji ya kutosha lazima rasilimali tulizonazo zisimamiwe vizuri. Sasa katika mnyororo wote huu kuna wadau wengi sana wanahusika, na hawa wanaletwa vipi pamoja sasa katika kuhakikisha kwamba kila mtu anatimiza jukumu lake la kuhakikisha kwamba maji hayapotei, rasilimali za maji zinasimamiwa na zinatumika vilivyo kwa ajili ya manufaa ya Tanzania. Lakini hatuwezi kuacha kuzungumza kwamba sasa hivi katika baadhi ya maeneo, katika baadhi ya miji, hata hapa Dar es Salaam kuna wakati maji yanakuwa changamoto kupatikana. Sasa inawezekana pia yanapotea kwenye vyanzo au labda katika usambazaji au labda miundombinu inahujumiwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa yote haya yanahitaji usimamizi mzuri, na ndio maana hapa tunazungumza kuhusu mkutano wa sita wa Jukwaa la Taifa la Wadau wa Sekta Mtambuka katika usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji, na tunao mgeni mzito kutoka Wizara ya Maji. Kwanza nimtambulishe Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ambaye yuko katika studio zetu za Dodoma, Mhandisi Mwajuma Waziri. Kama ananisikia na kama yuko tayari, karibu sana mhandisi.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana.
Naam, na hapa studio za Dar es Salaam tunao Mhandisi Mbogo Futakamba, huyu ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wadau na mwenyekiti wa jukwaa lenyewe. Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Lakini vile vile tunayo Rosemary Rwebugisa, mkurugenzi msaidizi uhifadhi na utunzaji wa rasilimali za maji. Karibu sana.
Nashukuru sana mtangazaji.
Na bila shaka nimejitahidi kutamka vizuri majina yenu.
Vizuri kabisa.
Lakini tuanze na naibu katibu mkuu. Unajua, kabla hatujazungumza kuhusu mikutano hii au kuhusu mkutano wenyewe, hebu tuambie tu kwa ufupi hali ya upatikanaji wa maji sasa hivi nchini ikoje? Tunafahamu tuna malengo yale asilimia 85 na asilimia 95 kwa mijini na vijijini. Hebu tuambie kwa ujumla hali ikoje ama tumefikia wapi kabla ya kujadili kuhusiana na usimamizi na uendelezaji wa rasilimali zetu za maji. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Awali ya yote, kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kuweza kuhudhuria kipindi hiki leo. Lakini baada ya hiyo pia naomba nitoe shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kiukweli hili jambo tunaloenda kulizungumzia hapa katika awamu zote tunapozungumzia awamu ya sita, jambo hili limebebwa na serikali hii ya awamu ya sita, kwa kweli inatakiwa ipewe maua yake. Aidha, kurudi katika swali ambalo umeniuliza, kwa hatua tuliofikia hivi sasa, kama ulivyosema, serikali kupitia Wizara ya Maji imejipanga kuhakikisha mwaka 2025 tunatakiwa tufikishe huduma ya maji kwa wananchi wa mjini asilimia 95 na wananchi wa vijijini tufikishe asilimia 85. Lakini mpaka tunavyoongea hivi sasa tuna asilimia 88 kwa upande wa mijini na tuna asilimia 77 kwa upande wa vijijini. Tuko mwaka 2024, tunaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali upande wa vijijini na upande wa mjini, na ukiangalia miradi yetu yote tunayotekeleza, tunatarajia ifikapo mwaka 2025 lengo letu litakuwa limetimia la kuhakikisha tunamtoa mama ndoo kichwani kwa asilimia hizo.
Kwa hiyo mnawahakikishia Watanzania kwamba malengo yatatimia kwa muda husika, sio?
Tunawahakikishia kwa sababu tunatekeleza miradi mingi sana kwa sasa. Wananchi ni mashahidi, wanaweza wakaona huko katika maeneo wanayoishi, maeneo ambayo labda huduma bado haijafika. Kuna hatua mbalimbali ambazo serikali inaendelea kuzichukua. Kwa hiyo kupitia hatua hizo tunatarajia Mwenyezi Mungu atakapotujalia inshallah 2025 tutaweza kufikisha hizo asilimia 95 na asilimia 85.
Kwa sasa hivi kuna changamoto ya maji katika maeneo mbalimbali nchini.
Mimi nimefanya utafiti wangu tu binafsi kwa Dar es Salaam. Kuna wakati maji yanakatika kutwa nzima au wakati mwingine yanakuwepo usiku, mchana hayapo. Sijui kama mmepata taarifa hiyo kama wizara, na kama mmeipata tatizo ni nini na mmechukua hatua gani?
Asante sana Mheshimiwa mtangazaji kwa swali lako zuri kuhusiana na swala la upatikanaji wa huduma ya maji katika jiji la Dar es Salaam. Nadhani kila mtu anafahamu sekta ya maji ni sekta ambayo inategemea sekta nyingine. Yaani hatuwezi tukafanya sisi peke yetu bila kuwepo na umeme. Na kila mmoja anafahamu sisi tunachimba visima, maji yapo kule Ruvu, tunajua pia maji yapo, lakini kama umeme hauwezi ukawa uko stable, ina maana hatuwezi sisi, hata kama miundombinu yetu ipo ya kutosha, itaweza kusukuma hayo maji kuyafikisha eneo husika. Kwa hiyo jitihada mbalimbali zinaendelea kufanyika kwa kushirikiana na wenzetu wa sekta husika, na tunalifahamu, tunalifanyia kazi kwa kasi, na muda si mrefu hali itategemaa, itakaa sawa. Lakini changamoto kubwa iliyopo ni suala la kukatika katika kwa umeme, sababu ile production ambayo mtu unatarajia kuiproduce inakuwa haiwezi kufikiwa kwa 100%.
Kwa hiyo watu wa umeme na wenyewe ni wadau muhimu pia kwenye jukwaa hili, sio?
Ni muhimu sana, ni wadau wakubwa sana. Unaweza ukajenga miundombinu yako, ukawa na mabomba, ukawa na maji, lakini kulingana na topographical nature ya maeneo yetu, maji yanatakiwa yasukumwe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili wale wananchi wetu waweze kufikiwa na huduma ya maji.
Ndio.
Kwa hiyo endapo umeme hautakuwa sawa, pia hata sisi kwetu unaweza ukawa una maji, unaweza ukawa na miundombinu, lakini ukakuta pia changamoto ya maji ipo. Kwa hiyo hizi sekta mbili ni muhimu sana katika kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo miongoni mwa wadau muhimu katika jukwaa hili, hata pia watu wetu wa masuala ya umeme ni wadau muhimu sana.
Sawa, tutajikita kufahamu huu mkutano na ajenda zake, lakini vizuri pia tukagusia yale mambo muhimu ambayo yanawagusa Watanzania. Kuna msemo wa Kilatini ambao unasema in aqua sanitas, maana yake ni kwamba maji ni uhai na hakuna mbadala wake. Watu wakikosa maji mambo yanakuwa tafrani. Sasa ikiwa tuna changamoto hizi ambazo zipo na nyie kama wadau sasa ambao mpo, ambao tunaona kwamba mdau mmoja asipotimiza wajibu wake ama akiwa na changamoto fulani inasababisha changamoto upande mwingine. Hebu tukumbushe, tunavyozungumzia jukwaa hili tunawagusa kina nani hasa ambao wanahusika kwenye usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji?
Ndugu mtangazaji, kwanza nakushukuru sana kwa ajili ya nafasi hii njema ambayo tumeipata, na hasa kwa kuzungumzia sekta au eneo muhimu la maji.
Ndio.
Labda mtangazaji, ningesema kwamba maji ni eneo ambalo linahitajika kuwa na usalama usio wa kawaida, na tukiwa na usalama kwenye maji, basi ndio maana ya jukwaa hili ya kwamba sekta nyingine zote zitaweza kuingia. Tunapokuwa na usalama wa maji, maana yake tutakuwa na usalama wa chakula. Tukiwa na usalama wa maji, maana yake tutakuwa na usalama wa nishati. Tukiwa na usalama wa maji, tutakuwa na usalama wa huduma za afya. Tukiwa na usalama wa maji, tutakuwa na usalama wa elimu. Tukiwa na usalama wa maji, tutakuwa na usalama wa mazingira. Na tukiwa na usalama wa maji, maisha yetu kule nyumbani nayo yatakuwa ni salama. Kwa sababu nadhani mnajua jamii zetu jinsi zilivyo. Mama akienda kuchota maji muda mrefu huku nyumbani inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ni kwamba jukwaa hili lina wadau wote, na ndio maana tunazungumzia kwamba tunahitaji sasa wote tuzungumze kwa lugha moja ya kwamba sasa tunahitaji usalama wa maji, na kama tunahitaji usalama wa maji, maana yake nini?
Ndio.
Usalama wa maji uwe ni moja ya ajenda ya taifa. Na kama itakuwa ni ajenda ya taifa, maana yake nini? Tutakutana sasa. Na mimi niseme, mimi ni katibu mkuu mstaafu wa Wizara ya Maji.
Ndio.
Jambo ambalo mtangazaji nitasema kwa moyo wangu wa dhati ya kwamba limeanza kupiga hatua.
Ndio.
Mwanzoni, na bahati nzuri, nilianza uteuzi kama naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo nilihusika na mambo ya umwagiliaji. Sasa hivi mtangazaji, tunaweza kukaa pamoja.
Ndio.
Ulikuwa huwezi kumweka mkulima Na mtu wa maji, mwagiliaji, mtu wa mifugo, mtu wa madini. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba hili jukwaa sasa limeanza kuwaleta wadau wote, na yapo maeneo ambayo kwa kweli tumeyaona ya kwamba yaanza kupiga hatua. Kwa hiyo niweze tu kusema kwa kifupi ya kwamba hili jukwaa pamoja na kauli mbiu ambayo tutaendelea kuizungumza zaidi, linaanza kuwaleta watu kuwa na mtazamo sahihi ya kwamba usalama wa maji ndio usalama wa kila kitu. Hata mwisho nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja akaniambia neno moja, naomba niseme tu kwa Kiingereza kama wewe mtangazaji ulisema kwa Kilatini. Anasema without water security there can be no national security.
Ndiyo.
Yaani bila usalama wa maji hakutakuwa na usalama wa nchi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ili jukwaa linawaleta wadau ambapo naamini tutaendelea kuelezea maeneo gani ambayo tumefikia. Nakushukuru sana.
Na yapo mambo mengi ambayo mtazungumza ndani ya jukwaa hili, lakini umegusia hapo usalama wa maji. Hili linaenda pia na masuala ya uhifadhi pamoja na utunzwaji wa rasilimali za maji. Rosemary, kwa upande wako, tathmini ambayo mmeifanyia ya namna ambavyo suala la utunzaji wa maji na elimu ambayo imewafikia wananchi, mnaona mpaka sasa ipo kwa kiasi gani?
Mheshimiwa mtangazaji, nakushukuru kwa hilo swali. Ni kwamba swala la utunzaji wa vyanzo vya maji tunashukuru limepiga hatua kubwa, na hasa hasa tunaona kwamba elimu imeenda kwa kiwango kikubwa sana kwa jamii. Tumeongeza ushiriki wa jamii, tumeongeza ushiriki wa wadau ikiwemo private za sekta binafsi.
Ndio.
Na serikali pia imeongeza nguvu kubwa kwenye kuhamasisha na kuongeza uwezo. Hata mwaka 2022 tuna sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji ambayo ilienda kufanyiwa mapitio kuiongezea nguvu. Kwa hiyo swala hili linaenda vizuri na tunaona kabisa tunavyopata mafanikio makubwa.
Lakini changamoto bado iko wapi hasa tukigusia masuala ya uhifadhi?
Changamoto iliyopo, mtangazaji, ni kwamba maji ni maisha ya kila siku. Kwa hiyo vile tunavyoishi tuna interact na vyanzo vya maji na maji pia kwa ujumla. Kwa hiyo utakuta kuna mambo ambayo tulikuwa tunayafanya katika maisha yetu ya kila siku ambayo yako chanya kwenye mazingira, lakini pia na mengine ni hasi kwenye mazingira. Sasa kwa maana hiyo tunaendelea kutoa elimu kila siku kwamba tunaona kuna nakuja kutoa matokeo hasi kwenye mazingira, basi yawe yanapunguzwa ama yanaendelea kuratibiwa kwa karibu ili kupunguza zile athari.
Na mhandisi, hapo uligusia kuhusiana na kauli mbiu ambayo bado mnaendelea kuijuza umma juu ya hiyo. Nini ambacho hasa inagusia?
Ya, ndugu mtangazaji, kauli mbiu ya muda huu ambayo kwa kweli ni muhimu sana inazungumzia majanga ya mafuriko na ukame, uwekezaji katika usalama wa maji ni jambo la haraka. Ndugu mtangazaji, mimi ni mtaalamu wa maji.
Ndio.
Kwa hiyo nazungumzia ni fani yangu hii.
Ndio.
Tunapozungumzia majanga ya ukame, majanga ya mafuriko, mara nyingi tumedhani kama ni laana au ni bahati mbaya. Lakini tunachotaka kusema sasa hivi kwamba haya majanga tutayatumia kama fursa, yaweze kuwa baraka kwetu. Na mimi niseme kwa dhati kabisa, namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ili jambo anaanza kuliangalia.
Ndio.
Kuna wakati wametoa vifaa kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa, uchimbaji wa visima. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo tunaweza kuitumia kwamba wakati tunakuwa na mvua nyingi, maji yanaweza kuvunwa yakaweza kuhifadhiwa, na wakati tunakuwa na ukame, watu wataweza kutumia yale maji ambayo yalikuwa yamevunwa. Kwa hiyo kauli mbiu umuhimu wake ni nini? Ni kwamba tunahitaji uwekezaji mkubwa, na ndio maana mtangazaji umeona tumesema usalama wa maji ni jambo la haraka. Ni jambo la haraka. Kwa hiyo kwa kutumia teknolojia, kwa kutumia uwezeshaji, kwa kutumia uelewa wa pamoja kama alivyosema mkurugenzi hapa, ni kwamba tunaweza kuhifadhi hivyo vyanzo na hatimaye haya majanga sasa ikawa sio laana, lakini ikawa ni fursa.
Sawa sawa. Tumezungumza hapo kuhusu usimamizi na kimsingi tuna eneo la upotevu wa maji, maji ambayo yanapotea. Sasa Ukiangalia ripoti kwa mfano ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka jana imeonyesha kwamba kulikuwa kuna hasara ya bilioni 162.2 ambayo ilitokana na kiwango cha upotevu wa maji kwa mamlaka 23 za maji na usafi wa mazingira. Na sababu ambazo zinatajwa hapa, naibu katibu mkuu, ni pamoja na uchakavu wa miundombinu, lakini vile vile watu kutumia njia haramu kuunganisha maji. Kwa hiyo kuna maji yanapotea, serikali inapata hasara. Lakini katika eneo hili la uchakavu wa miundombinu ni eneo ambalo liko upande wa serikali. Kwa nini miundombinu inaachwa inachakaa mpaka inapoteza maji mengi kiasi hiki na hatimaye serikali inapata hasara? Naibu katibu mkuu.
Vizuri na kuweza kuzungumzia swala la upotevu wa maji kama ulivyoweza kugusa ripoti ya CAG kwamba mamlaka 20 na ngapi zilisababishia hasara serikali. Lakini sisi kama serikali, unapozungumzia uchakavu wa miundombinu, kama wataalamu huwa wakidesign mradi wowote wa maji huwa una lifespan. Hiyo lifespan inategemea na designer, miaka 10, miaka 15, 20, inategemea kulingana na ripoti specific ya mradi husika. Sisi kama wizara huwa tuna hizo data na tunaangalia. Kwa hiyo uchakavu wa miundombinu, kama mamlaka inapokuwa ina collect zile taarifa, huwa kuna kiwango cha fedha kinakuwa kinatakiwa kinatengwa katika collection kwa ajili ya kufanya rehabilitation ya miundombinu yetu. Umeona eh? Kwa hiyo kama ndio maana unaona kuna mamlaka nyingine, maji ni huduma sio biashara, serikali inakuwa inaweka mkono wake. Leo unaweza ukajenga mradi wa thamani kubwa, lakini ikafikia kipindi ile design period imeisha, unatakiwa kufanya rehabilitation, lakini ukakuta ile collection ulionayo kutokana na tariff labda unaochaji inakuwa ni less. Kwa hiyo serikali inakuwa inatoa subsidy na tunafanya hivyo. Kila bajeti huwa tunatenga fedha kwa kuidentify ile miradi yote ambayo tunaona ina miundombinu chakavu. Umeona, kwa swala la uchakavu wa miundombinu kama serikali tumelipa kipaumbele na huwa tunatenga bajeti kila mwaka kwa kuidentify maeneo ambayo tunaona yana miundombinu chakavu ili kuhakikisha hatuwezi kupoteza maji kama ambavyo umeweza kusema. Lakini pia swala la upotevu wa maji kwa kupitia hatua nyingine kama labda illegal connection na vitu vingine. Pia kama wizara kupitia mamlaka zetu, kila mamlaka ina mkakati maalum wa kukabiliana na swala la upotevu wa maji ili kuhakikisha inarudi katika kile kiwango kinachohitajika, kwa sababu katika design standard kuna losses za maji ambazo zinatakiwa zipo. Yaani huwezi ukawa una mradi usiwe na losses. Kuna technical losses zinaitwa, zipo. Kwa hiyo hizo commercial losses tunajitahidi sana kupitia mamlaka zetu. Kila mamlaka ina mkakati wake maalum wa kuhakikisha inapunguza hiyo non revenue wote iweze kushuka kurudi kwenye hiyo level inayotakiwa. Na tuna technology ambayo imeadvance kwa sasa, kama unavyojua technology inakuwa. Kama wizara kwa kushirikiana na chuo chetu cha maji tuna system tumeianzisha inaitwa Integrated Leakage Management System. Hiyo system itatusaidia sana kuweza kuidentify kama maji yanatoka point A yanaenda point B, tunaweza tukaona yale maji kama yametoka B yanaenda C, kama kuna upungufu tunaweza tukadetect na kuweza kuchukua jitihada za makusudi. Kwa hiyo tunaendelea kutumia teknoloji mbalimbali ili kuweza kukabiliana na hili swala la commercial losses, tuweze kudetect mapema na kuchukua hatua za haraka, kwa sababu ili uweze kuchukua hatua za haraka lazima uidentify na kufahamu hayo maji yanapotea katika kipande gani. Kwa hiyo hayo ndo naweza kuwasilisha, ndugu mtangazaji, kuhusiana na swala la upotevu wa maji.
Sawa sawa.
Tukiangalia kupitia Sera ya Taifa ya Maji mwaka 2002, yenyewe inalenga kuboresha huduma za maji hasa kwa wananchi ambao wako vijijini ili wapate huduma hiyo kwa umbali usiozidi mita 400 kutoka kwenye makazi yao. Lakini bado changamoto imekuwepo katika baadhi ya maeneo kuhusiana na kufikia maeneo ambayo wanaweza wakapata maji. Naibu Katibu, kwa upande huu ni kwa kiasi gani ama asilimia ngapi mpaka sasa imefikia ili kuwasaidia wananchi wasiende umbali mrefu zaidi katika kupata huduma ya maji?
Shukuru sana ndugu mtangazaji katika swala hilo. Ni kweli sera yetu inasema wananchi wa vijijini wanatakiwa wapate huduma ya maji katika umbali usiozidi mita 400. Lakini kama unavyofahamu, hata nilivyoanza katika utangulizi, bado tuna gepu kwa unapozungumzia huduma ya maji vijijini hatujafikia 100%. Kwa sasa tuko 77%. Hiyo 77% maana yake nini? Maana yake kuna baadhi ya vijiji pia bado vitakuwa havijafikiwa na huduma ya maji. Kwa hiyo ina maana ile swala la mita 100 au kuwa na house mita 400 au kuwa na hizo house connection below mita 400 pia bado ni changamoto. Lakini kama nirudie tena, kama mnavyofahamu, serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa kutumia njia za long term plan na vile vile tuna short term plan. Kwa sababu short term plan ni ile ambayo leo leo mwananchi tunataka apate huduma ya maji. Tuna mitambo, tunachimba visima, kuwawekea point source. Kwa hiyo watu ambao wa eneo husika wanaweza wakapata huduma ya maji. Inaweza ikawa isiwe mita 400 ikazidi 500, 600. Tunajitahidi kuhakikisha tuna cover hayo maeneo yote, vijiji karibuni takriban 2300, na tunajitahidi to make sure kwamba vitatakiwa kuwa vimepata huduma ya maji hiyo ya short term. Lakini kwa long term plan tuna miradi mingi zaidi ya 1000 na ambayo inaendelea. Kwa hiyo tunatarajia baada ya mwaka mmoja tunapofika 25, hiyo sera yetu ya mita 400 tutakuwa tumeikava kwa asilimia kubwa. Tuna program nyingi, tuna program ya P4R, tuna hela ya serikali, tuna National Water Fund. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunaenda kuiishi sera yetu ya mwaka 2002 inayotaka wananchi waweze kupata huduma ndani ya mita 400.
Na katika mipango hii ya muda mfupi, Ndio, vipi kuhusiana na upatikanaji wa maji yawe safi na salama?
Nashukuru sana.
Kwa sababu baadhi pia kumeonekana kuwa na changamoto ya kupata maji ambayo yako safi.
Asante sana ndugu mtangazaji kuhusiana na swala la maji yaliyo salama na safi, na umezungumzia especially katika njia ya muda mfupi. Tuna aina nyingi ya vyanzo vyetu vya maji, tuna surface water na tuna ground water. Mara nyingi tunapozungumzia usalama wa maji, changamoto kubwa huwa inakuja katika surface water, kwa sababu tunajua wote surface water, maji yale yanakuwa yana take runoff, uchafu wa kila aina unaingia sehemu husika. Kwa hiyo yanahitaji treatment ambayo ni kubwa zaidi ili kuweza kuhakikisha hayo maji ni salama na kumiti standard zetu za WHO na TBS. Lakini pia tuna maji ya ground water. Ground water tunajua haya maji yako chini, yenyewe ukiyapata ukiyapima huwa yanahitaji minimum treatment. Hayawezi ukalinganisha treatment yake na hayo ya long term plan, I mean kwa maana ya surface water. Kwa hiyo sisi kama wizara tunachojipima tunachojiweka nacho kwa sasa, kwanza kwa zamani kuna miradi ambayo ilikuwa inajengwa, of course hiyo treatment plant ilikuwa haiangaliwi sana, kwa maana ya kwamba usalama au chujio kwa ajili ya miundombinu ya maji. Unakuta bwawa limejengwa lakini halina ile miundombinu proper kwa ajili ya kuhakikisha hayo maji yanakuwa safi na salama kwa wananchi. Kwa sasa hivi miradi yote yote tunayotekeleza, cha kwanza kuangalia taratibu za kuhakikisha hayo maji yanatibiwa na kuwa safi na salama ni mojawapo ya ajenda. Na kwa yale miradi ambayo ya zamani ilikuwa haijakuwa na hiyo miundombinu ya kuhakikisha maji yetu yanakuwa safi na salama, tunahakikisha tunatenga fedha kwenye budget na kuweka hiyo miundombinu. Na kwa haya ambayo yanakuwa ya visima ambayo yanahitaji minimum treatment plant, utakuta ni dawa tu mbalimbali ambazo zinahitajika. Sisi tuna section yetu kitengo cha water quality na tuna maabara katika kila kanda hapa Tanzania. Kwa hiyo hao ndio wanaohusika na kuhakikisha kwamba wanapita katika miradi yetu yote na wanafanya hiyo kazi kila wiki maeneo mbalimbali ili kuweza kuona miradi hii inakidhi kuhakikisha tunawapelekea wananchi wetu huduma ya maji safi na salama, na kama kuna changamoto inayohitajika wanatuguide accordingly. Kwa hiyo hiyo ndio mikakati tulionao kama wizara.
Sawa sawa. Sawa. Tuangalie katika eneo la utunzaji na uhifadhi wa rasilimali za maji ambalo nalisimamia. Ni ngumu sana kufanikiwa katika eneo hili, mimi naamini, kama wananchi hawatahusishwa kwa kiasi kikubwa na wakawa na elimu kuhusiana na namna ya kutunza vyanzo vya maji. Sisi tumefanya kwa upande wetu Azam TV tumefanya kampeni ya inaitwa Mito ni Maisha Yetu ya kuhimiza watu watunze vyanzo vya maji. Lakini kwa upande wenu Mna mikakati gani ama ni kitu gani ambacho mnakitekeleza hasa kwa lengo la kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaelimika na kujua umuhimu wa kutunza rasilimali za maji? Karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Kwanza nianze kabisa kwa shukrani nyingi sana na za dhati kupitia hiyo kampeni ya Mito ni Maisha Yetu. Ilikuwa ni kampeni moja nzuri sana, mlitembea maeneo mbalimbali, tumeona hata watoto wadogo wakihusishwa, wakihojiwa watoto wa shule. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri sana na sisi kilitu inspire na tunawashukuru sana.
Ndio.
Sasa kurudi kwenye swali lako ni kwamba kweli pasipo kushirikisha jamii hatuwezi kufanikiwa katika kutunza hivi vyanzo vya maji. Na ukianzia kabisa kwenye sera yenyewe, sera ya maji ya taifa mwaka 2002 inasisitiza kwamba wananchi ama jamii ishirikishwe kwa kiwango kikubwa na wadau kwa ujumla. Na hivyo sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji ikatoa nafasi kubwa ya kushirikisha jamii, ambapo jamii huwa inashiriki kupitia jumuiya za watumiaji maji. Kwa hiyo kupitia ngazi za jumuiya za watumiaji maji ambazo zipo katika maeneo mbalimbali ya vyanzo ndipo jamii inaposhirikishwa kwa karibu. Lakini sasa kuona kwamba ni namna gani tunakuza ushiriki wao, pia kumekuwa na program za kuanzisha environmental school clubs katika maeneo mbalimbali. Wanafunzi wanapewa zile elimu za kutunza vyanzo vya maji na wanashughulishwa, kwa mfano kupanda miti, kutunza miti yao mashuleni, na wamekuwa katika hizi matukio mbalimbali kama maadhimisho ya wiki ya maji na kadhalika, huwa wanashirikishwa. Lakini pia mbali na hilo, wizara iliandaa mipango ya kuhifadhi vyanzo vya maji ambayo ni ya muda wa miaka 15 kuanzia 21 mpaka 35. Hiyo mipango ilizinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais mwaka 22, na mipango hiyo pia utekelezaji wake unashirikisha sekta zote 9 ambazo zinahusiana na masuala ya maji, na tayari zimesaini azimio la kushirikiana ambalo lilitiwa saini na mawaziri wote 9 na tayari tunalitekeleza. Lakini pia kwa upande mwingine tumekuwa na program mbalimbali za kutoa elimu kwa jamii kupitia hii mikutano ya hadhara, kupitia televisheni na pia kutoa hizi wanaita popular versions, maandiko mepesi mepesi ya kugawa kwa jamii. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hivyo. Lakini pia kwa upande mwingine tunashirikiana pia na wadau. Tunao private sector, kwa mfano Ushahidi wa Maji ni wadau wetu wa karibu sana. Wamekuwa wakitusupport kwenye kuprint, kuzalisha hizo nakala na kuzitoa kwa wadau. Na tunaendelea kuongea na wadau wetu mbalimbali kwa ajili ya kuona namna tunaweza kushirikiana nao kwa ajili ya kukuza utoaji elimu kwa jamii na wadau kwa ujumla.
Sawa sawa. Na mnafuatilia kuona kwamba hiyo elimu imewafikia wananchi kiasi gani, labda kufanya tathmini?
Asante sana. Asante kwa hilo swali.
Ndio.
Nadhani namna nzuri kabisa ya kujua elimu imefika ni vile tunavyopita au kukutana nao, tunavyo interact nao, unajua kwamba mtu ana uelewa huu, unajua kwamba elimu imefika hapa. Lakini pia kwa upande mwingine tunaona matokeo, tunaangalia ule ushiriki wao katika masuala ya uhifadhi unaongezeka, na hata sometimes mtu kutaka kujua haki yake ama kutaka kujua, kwa unajua huyu kuna kitu ambacho kinamsukuma hata akaja na maswali haya ama na mahitaji haya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaona jamii inakuza uelewa.
Nauliza haya kwa sababu kwa yanayoendelea na mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea, tusipotunza hivi vyanzo hali itakuwa mbaya. Unataka kusema jambo mwenyekiti?
Ya kwa mtangazaji, labda niongeze tu kama alivyosema mkurugenzi. Kwa sasa hivi tuna majukwaa kwenye mabonde. Tuna majukwaa kwenye maeneo ya vyanzo vya maji. Uzoefu ambao tumeuona ni kwamba hawa watu sasa wanakaa pamoja. Mwanzoni mtu anayechenjua madini alikuwa hawezi kuzungumza na mtu mwingine. Kwa hiyo utunzaji wa vyanzo vya maji, ndugu mtangazaji, kupitia haya majukwaa tumeona sasa umeanza kuboreka. Na mimi kitu ambacho kilinivutia sana kwenye utunzaji wa vyanzo vya maji ni kwamba kuna wakati tulikuwa na jukwaa maeneo ya kanda ya Ziwa Victoria.
Ndio.
Tukasema huyu mtu wa Kagera anatumia maji mengi sana. Baada ya majadiliano, baadaye kwa kutumia teknolojia akaanza kupunguza matumizi ya yale maji. Sasa wale watu wanakutana wavuvi, wanakutana wakulima. Kwa hiyo Kama ambavyo tunasema kwamba elimu inaendelea na yale majukwaa ngazi za chini, ngazi ya kwenye bonde na ngazi kabisa ya kwenye vyanzo yanaendelea. Nadhani elimu ikiongezeka, mwisho wa siku tutaweza kuwa na msimamo mmoja. Lakini kitu muhimu ambacho nimekiona kwamba wananchi sasa wanaanza kuelewa kwamba jukumu la utunzaji wa rasilimali ya maji ni jukumu letu sote. Tusipolifanya kama ambavyo mlifanya nyie Azam kuweza kuwahamasisha watu masuala ya mito, ni kwamba lazima tufanye, na baada tusipofanya hivyo hakuna mbadala. Nataka kuongezea hilo.
Asante sana. Na katika jukwaa hili ulitueleza awali kuhusiana na wadau ambao watashiriki na muktasari labda utupe wa kile ambacho mnalenga kujadili hasa.
Sawa sawa.
Ya, asante ndugu mtangazaji. Hili jukwaa ni kwamba tunaendelea sasa kupiga hatua. Tulivyoanza 2017 sio kama tulivyo sasa hivi. Kwanza tumekuwa na wadau mbalimbali hasa sekta binafsi ambayo kumetokea na uibuaji wa mikakati na miradi mbalimbali. Na ndugu mtangazaji, kwenye hili jukwaa tunapata mawasilisho. Kwa mfano, lipo wasilisho ambalo lilifanywa hivi karibuni tu kama alivyosema mkurugenzi, tuliona wafugaji na wakulima wanagombana hapa tu karibu Ruvu.
Ndio.
Tukasema tufanye nini? Lakini mikakati kupitia jukwaa na kupitia wizara, baadaye kulifanyika ujenzi, ikajengwa banio, ikajengwa sehemu ya kunyweshea wale wanyama, na sasa hivi wale watu wanakutana na kuwajengea ofisi. Kwa hiyo wanakutana, wanaweza kujadili masuala yao hayo ambayo wanayo. Lakini jingine ambalo litajitokeza kwenye hiki kikao ni kwamba tunataka tungependa kuona kwamba kama nilivyozungumza mwanzoni kwamba ajenda ya usimamizi wa usalama wa matumizi ya maji, usalama wa maji iwe ni ajenda ya kitaifa, kwa sababu ukishaiweka hivyo hata mipango yako sasa utaweza kupanga vizuri. Ndugu mtangazaji, mimi ni kwa sababu ni mtaalamu, kuna wakati tunapanga unakuta yale majanga yanatukuta katikati. Lakini sasa kupitia hii jukwaa kumekuwa na mipango ambayo ni mirefu na kwamba yale majanga yanawakuta ndani humo humo. Kwa mfano umepanga miaka 50, miaka 40, na tunapofanya utafiti au usanifu wa miradi mingine tunaiwekea kwamba ili janga litatokea baada ya miaka 20. Kwa hiyo unakuta ndani ya ile miaka 40, ile miaka 20 inakuwa imemezwa humo humo. Lakini pia kwenye jukwaa hili sekta binafsi tutaendelea kuwahamasisha ya kwamba wahusike kikamilifu, wanaweza sema sasa. Mwanzoni tasnia ya sekta ya maji ni eneo ambalo unajua ukishaweka Mungu kidogo hata uhusika wa mtu unaanza kuwa mgumu.
Yeah.
Lakini tunasema kwamba sasa hivi ili jukwaa linaendelea kuwahamasisha hao watu ili kwamba pamoja kwamba serikali tutaiomba iongeze uwekezaji kwenye nani usalama wa maji, lakini pia mambo ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo baada ya hapo basi tutakuwa na mawasilisho ya kutosha na mengine yatakuwa ni kwenye ngazi ya wizara. Kwa mfano sasa hivi tuna mpango mkakati mkubwa wa uwekezaji wa maji ambao ni wa Afrika, lakini na sisi Tanzania tumeshachukua eneo letu.
Sawa sawa. Wakati tunaendelea kuongea kidogo kidogo tu tutajua kuhusiana na huo mkutano, lakini kuna mambo masuala ya muhimu pia kuyafahamu. Naibu Katibu Mkuu, wakati unataja vyanzo vya maji tulivyo navyo, ulitaja vyanzo vya maji ya chini ya ardhi, ground water, ukataja pia kuhusiana na maji ya kwenye surface, haya maji ya kwenye mito, mabwawa, maziwa na kadhalika. Lakini tuna chanzo kingine cha maji ambacho sidhani, siamini kama kimetazamwa kwa kina, maji ya mvua. Maji ya mvua, mvua ikinyesha kwa mfano Dar es Salaam inakuwa tafarani. Sasa kwa nini mvua inyeshe iwe ni shida wakati ndio maji hayo tunayapata? Kule Marekani kuna mtu mmoja alifungwa kwa kutengeneza reservoir, kutengeneza hifadhi za maji ya mvua, anavuna mwenyewe wakati ni jambo ambalo linasimamiwa na serikali.
Hifadhi.
Sasa kwa nini sisi hatujawa na huo utaratibu wa kutengeneza hifadhi za kuvuna maji ya mvua na tukawa nayo ya kutosha tu, kwa sababu mvua zinanyesha na wakati mwingine zinaleta uharibifu? Kwa nini haya maji yasingekuwa yanavunwa, naibu katibu mkuu?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri kuhusiana na swala la aina ya maji ya rain, tunaita rain water harvesting. Hayo ni aina mojawapo ya maji, lakini rain water harvesting tunasema ni surface kwa sababu hayo maji hata ukiyavuna lazima utayatengenezea labda bwawa au kama ni tenki kama tunavyoangalia kwa nani ya nyumbani. Kwa hiyo still bado hiyo ni utayavuna, lakini ni surface water ambayo ndio hiyo rain water harvest. Kwa upande wa Tanzania kiukweli bado hatujafanya vizuri kwenye swala la uvunaji wa maji ya mvua, na sisi kama sekta ya maji tunaendelea, tuna jitihada nyingi za makusudi ambazo zilianza tangu miaka ya zamani mpaka hapa tulipofikia. Lakini swala la uvunaji wa maji ya mvua limegawanyika. Unazungumzia kwa mfano labda anajenga mabwawa madogo madogo, kuna mabwawa ya kati na kuna mabwawa yale ambayo ni makubwa. Ukizungumzia mabwawa madogo ndo tunaweza tukasema haya marambo ambayo ukiyavuna hayo maji unaweza ukajikuta umeyatumia mwezi mmoja miwili. Tunayajenga sana hayo mabwawa madogo madogo, tunavuna maji ya mvua kwenye maeneo labda ya vijijini kwa ajili ya kusaidia masuala ya mifugo. Inaweza ikatumia kipindi ambacho mvua hazinyeshi, lakini labda inaweza ikatumia kwa muda mchache tu, miezi miwili mitatu. Lakini unapozungumzia maji ya mvua ili yaweze kuja kusaidia mafuriko, yaweze kutumika katika ukame, hiyo ni fursa, lakini inahitaji investment capital kubwa. Kwa mfano, tuna mabwawa yetu makubwa Tanzania. Ukiangalia sisi ambao tunaendelea nayo ujenzi sasa hizi, tuna bwawa la Kidunda, tuna bwawa la Farkwa ambalo ziko katika prosesi ya kuelekea kulijenga. Ukiangalia design ya hayo mabwawa ilifanyika mwaka 2015, lakini kwa nini saa hizi tuko 2020 na ndio tunajenga? Yanahitaji fedha nyingi katika kuweza kuinvest. Tuna design ambayo tumefanya bwawa la Songwe, tuna bwawa la Lugoda. A lot of money zinahitajika. Kwa hiyo unakuta changamoto ni a huge investment ambayo inahitajika kama utaintend kweli kuvuna maji mengi ya mvua. Sasa swala hili lazima sasa hivi tuliangalie kwa lengo tofauti. Badala ya kuiachia serikali, pia hata watu binafsi, wadau mbalimbali wanaweza pia wakaliangalia. Badala ya kuacha mafuriko yakawa yanapita, mtu anaweza akaidentify kwa kushirikiana na wizara, tukakam up kwa pamoja, lile bwawa likawa designed, watu wakashirikiana, tukajenga, likatumika kwa kilimo, kwa uvuvi. Umeona eh? Kwa pamoja na huyo mwekezaji bado aka
Lakini
Kwa hiyo changamoto kubwa.
Wenzetu sio lazima mabwawa, wenzetu wanatumia matenki makubwa kuhifadhi haya maji. Si lazima yajengwe mabwawa ya kuhifadhia.
Ni sahihi kabisa ndugu mtangazaji. Hata unapozungumzia pia hayo matenki makubwa, pia lazima utakuwa umeidentify volume na nini. Pia ni it needs hiyo investment. Swala la investment pia haliepukiki. Lakini sisi pia kama Wizara ya Maji tumejipanga, kama kwa mfano ambavyo nimekuambia, tunaendelea na design ya mabwawa mbalimbali. Tunajitahidi, kwa mfano hiyo uliozungumzia swala la matenki, katika ideas ambazo tunafikiria pia ni hiyo, kwa sababu unapozungumzia pia matenki hauwezi ukajenga tenki la lita milioni labda let's say 50 au 60 likakaa pale. Pia lazima uangalie linahudumia wananchi gani, hayo maji yanaweza yakakaa hapo kwa muda gani. Kwa hiyo hata hilo tenki unalozungumzia lazima uangalie what intended community unaotaka kuihudumia na hayo maji yako unaweza ukayastore kwa muda gani. Kwa hiyo kitaalamu tunaendelea kufanyia kazi, kama nilivyosema hatujafanya vizuri, lakini kupitia jukwaa letu hili na wadau mbalimbali kwa sasa hivi tunakuja na mipango mizuri tu ambayo tunatarajia labda baada ya mwaka mmoja miwili inaweza ikaonekana kwamba na sisi Tanzania tumeanza kuchangamkia hiyo fursa ya uvunaji wa maji ya mvua vizuri. Yes.
Mwenyekiti, mnadhani tangu mlivyoanza kufanya hii mikutano mwaka 2017 kuna mabadiliko ambayo mmeyafanya kwenye sekta ya maji Tanzania? Ni yapi?
Ndugu mtangazaji, yako mengi. Na kama nikianza tu la kwanza, sasa hivi ile azma na uelewa wa wananchi kwamba rasilimali maji ni utunzaji wake ni jukumu letu imeanza kueleweka.
ndio
Na watu ambao walikuwa hawawezi kukaa pamoja, kama nilivyosema, huwezi kukaa mfugaji, mkulima, mtu wa madini, walikuwa hawakai pamoja. Lakini sasa hivi baada ya jukwaa hili Tayari sasa hivi unaanza kuangalia kwamba watu wanaweza kujua kwamba kumbe maji ni uhai. Kwa hiyo maji ni rasilimali ambayo inabidi tuweze kukaa na kuzungumza wote. Kwa hiyo achana na miundombinu. Mimi miundombinu, mtangazaji, naipenda, lakini tunapoingia kwenye sehemu lenyewe, kiini chenyewe cha utunzaji wa rasilimali maji, hiyo ndio ambayo naiona inaanza kuboreka taratibu taratibu, ili hata tunapoweka mabomba hatuwezi kufungua hewa, tunafungua maji, kwa sababu kule tumekwisha kutunza vyanzo vya maji. Kwa hiyo tangu tumeanza jukwaa hii ni azma ambayo nimeona imeanza kupata nguvu zaidi. Na mwishoni niseme tu mimi tulitembea na Mheshimiwa Waziri mabonde yote 9, na Mheshimiwa Aweso, mimi namshukuru sana yule Mheshimiwa Waziri, tulitembea kila bonde na tukaona hali inavyokwenda. Kwa hiyo sio jambo jepesi, lakini naweza kusema kwamba kuna hatua inapigwa taratibu kwenye haya maeneo.
Sawa.
Mkurugenzi, majukwaa kama haya ambayo mmekuwa mkikutana pia pamoja na haya ambayo ametueleza mwenyekiti, yanasaidia kwa kiwango gani kuongeza ule uelewa na utunzwaji wa mazingira?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza majukwaa haya imekuwa ni eneo la kusaidia kuchagiza ushiriki wa wadau, kujadili pamoja changamoto, namna gani tunatatua na kwenda pamoja na wadau. Kwa hiyo tu kukutana pamoja, ukijua mwenzako amekwama wapi, wewe unachangia wapi, ama yeye anafanya wapi na wewe uchangie kiasi gani ili mfike pakubwa zaidi, imekuwa ni faida kubwa sana. Na kama alivyosema mwenyekiti hapa ni kwamba majukwaa haya yanaanzia kwenye ngazi za vidakio, alafu pia yapo katika ngazi za mabonde, alafu tuna ili jukwaa la kitaifa. Kwa hiyo utaona kwamba tunakava kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya kitaifa, na hiyo kwa hiyo kuwa na matokeo makubwa zaidi kwa pamoja.
Sawa, kwa hiyo mkutano wenu utafanyika lini na wapi na wanaoshiriki ni kina nani?
Namna ya kushiriki,
Mwenyekiti.
Ya ndugu mtangazaji, mkutano wetu utafanyikia hapa Dar es Salaam, utakuwa chuo kikuu, maeneo ya maktaba mpya.
Ndio.
Wadau ni wengi, wizara zote ni wadau wetu, sekta binafsi ni wadau wetu, taasisi zisizo za kiserikali wamekuwa ni wadau wetu.
Ndio. Ndio.
Hata hivi karibuni mmekuwa mnamwona Mheshimiwa Kikwete kwenye taasisi ya Global Water Partnership, na wale ni wadau wamekuwa wanafanya kazi kwa pamoja sana na wizara, kwa hiyo na wananchi kwa ujumla. Na utaona hata kwenye matangazo yetu tumekaribisha watu wote, na huwa ni jukwaa kubwa, kuna mambo mengi mnabadilishana, na mwisho wa siku tuweke masuala ya usalama wa maji kama ajenda ya taifa.
Ndio.
na
Sawa sawa. Unajua changamoto kubwa ambayo mimi naamini kwenye matokeo kwenye unavyofanya majadiliano kama haya, wakati mwingine inakuwa watu wanawasilisha pale, alafu watu wakishaondoka pale kila kitu kinakuwa kimebaki pale. Huwa mnaweka utaratibu gani wa kuhakikisha kwamba yale mnayozungumza yanakwenda kufanyiwa kazi?
ufuatiliaji.
Maanake naonaga mikutano mingi inafanyika alafu baadaye kila mtu anaenda nyumbani.
Labda nitangulie kwa kusema kabla ya mkurugenzi tu, kitu ambacho mimi nimekiona kimesaidia, tumekuwa na vikundi kazi.
Ndio.
Tumekuwa na vikundi kazi kwenye maeneo yote yanayohusika na maji, kama ni masuala ya usimamizi, kama ni masuala ya maji mijini, masuala vijijini, masuala ya maji vijijini.
Ndio.
Hivi vikundi kazi na mtangazaji vimekuja pia na mikakati, na hata hivi ninavyozungumza kwenye mkutano huo tutakuwa na mkakati ambao utawasilishwa pale ambao umetokana na hivi vikundi kazi.
Ndio.
Kwa hiyo ufuatiliaji unaenda, lakini pia tunapokwenda kwenye ngazi zile za chini kwenye vikao, tunakwenda kuangalia yale tuliyokubaliana kwenye kikao cha taifa, kwenye kikao cha bonde, kikao cha vidakio, tunafuatilia. Ila kama ulivyosema kwamba ni vitu ambavyo inabidi unafuatilia mara kwa mara. Lakini mimi niseme kabisa kwamba unaona baadhi ya maeneo kwa kweli kazi inafanyika vizuri.
Na pengine swali hili pia kwa upande wa naibu katibu mkuu itakuwa vizuri pia akatuhakikishia, lakini pia hata kwako mkurugenzi, kwa sababu nyinyi ndio mnasimamia sasa utunzaji na uhifadhi wa rasilimali za maji nchini Tanzania.
Asante mtangazaji, nitaongeza alipoongea mwenyekiti kwamba kimuundo haya majukwaa ndio huwa yanachagiza ushiriki wa wadau wengi.
Lakini pia kulingana na muundo wa usimamizi wa rasilimali za maji, tunazo bodi ambazo zinakuwa ni simamizi sasa na za kiutendaji ambazo ndio zina madaraka kabisa ya ni executive tuseme. Kwa hiyo masuala ambayo yanakuwa yanashindikana kufanyika kwenye hizi jukwaa huwa yanaripotiwa kwenye bodi kwa ajili ya kuchukuliwa hatua zaidi. Sasa kama unavyofahamu hizi bodi zinakuwa na secretariat ambazo ndizo either ni wizara kama sisi kwa ngazi ya kitaifa na pia kuna mabonde. Kwa hiyo yale masuala ambayo yanakuwa yanatekelezwa huwa yanaripotiwa kwenye bodi, na kila kota mnapokaa kwenye kikao cha bodi mtasema tuliagiza hiki, kilifanyika hiki, kimefika hapa, lakini nini kimekwama, labda tupate msaada wapi zaidi. Kwa hiyo ufuatiliaji unafanyika katika hiyo system ya utendaji.
Sawa sawa. Kwa upande wa wizara, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, najua nyinyi ndio watendaji sasa wakuu wa wizara, mnafanya nini kuhakikisha kwamba sasa haya ambayo mnakwenda kujadiliana yanakwenda kufanyiwa kazi na yanaleta mabadiliko kwenye maisha ya Watanzania?
Ndugu mtangazaji, kwa upande wa wizara, baada ya kufanyika kikao kama hiki, huwa tuna ile tunaita agreed actions za mkutano. Lazima kutakuwa kuna taarifa ile ambayo mkutano umekaa, tulikubaliana nini na nani anatakiwa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ukiwa kama kiongozi wa wizara utakaa na ile nyaraka na hiyo nani atafanya lazima inaonekana pia tuweni, yani lini. Kwa hiyo kazi sisi kama wizara ni kuhakikisha watu wetu, wataalamu wetu, kila mmoja kwa nafasi yake kulingana na makubaliano ya mkutano amehitimisha hivyo alivyokuwa anatakiwa kufanya kabla ya kufikia aidha mkutano mwingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunahakikisha yote yaliyojadiliwa yanafanyiwa kazi na vile vile kuripotiwa hata katika management ya wizara.
Nakushukuru sana.
Naam, Naam, wakati pia tunaelekea kuhitimisha ama kukamilisha, tukiwa tunapata ujumbe pia kutoka kwa kila mmoja na katika kila kitu
Asante sana.
Na kuwakaribisha pia wadau kwenye mkutano
ambacho katika jukwaa na namna pia ya kushiriki. Sijui kama uligusia mwenyekiti. Kwa wale pia ambao hata
Yeah, tuanze na mkurugenzi, mwenyekiti na tutamalizia na naibu katibu mkuu. Karibu sana.
Karibu.
Nashukuru kwa nafasi hii. Mimi napenda kuendelea kutoa wito na kuwaalika wadau wetu ambao tumewaalika kama ilivyo tuna wadau kutoka katika sekta zote za serikali, taasisi za serikali, sio za serikali, sekta binafsi, NGOs, wote tumewaalika. Karibuni sana hapo Chuo Kikuu cha Mlimani tarehe 11 na tarehe 12. Asante sana.
Tarehe 11 na tarehe 12, hiyo itakuwa Jumamosi
Asante sana mkurugenzi.
Pili.
na Jumapili.
Jumapili na Jumatatu.
Jumapili na Jumatatu.
Jumapili na Jumatatu, ndio.
Sawa mwenyekiti.
Ya, na mimi nachukua nafasi kuwakaribisha wadau wote ili tuje tujadili jambo ambalo ni muhimu, ili mwisho wa siku tuwe na mipango ambayo ni himilivu.
Ndio. Ndio.
Ili kwamba haya majanga tunayoyaona basi yasiweze kutuchukua na kutukuta kwamba tunaingia mahali pabaya. Kwa hiyo wadau wote wapo, na uzuri tumetoa mwaliko kwa kila mmoja kwenye mitandao tumetoa kama alivyosema mkurugenzi, karibuni Jumapili na Jumatatu tuweze kujadiliana hii ajenda ambayo ni muhimu, ambayo sisi tunasema tunaamini kabisa serikali itaiweza kama sehemu ya ajenda ya serikali kwenye uwekezaji wa usalama wa maji.
Naam, shukran sana. Na naibu katibu mkuu, wakati tunamalizia kwako katika kuwakaribisha wadau, lakini kupata pia ujumbe kutoka kwa wizara ambayo upo hasa kuhusiana na masuala haya ya maji.
Ndugu mtangazaji, na mimi kwanza niungane na wenzangu hapo, mwenyekiti na mkurugenzi Rozi, kuwakaribisha wadau wetu tunaofanya nao kazi. Wizara ya Maji peke yake haitaweza, lakini tunaamini Tanzania bila mafuriko inawezekana, Tanzania bila ukame inawezekana. Na tutawezaje kufikia hilo lengo? Lazima tushirikiane na wadau mbalimbali, lazima tushirikiane na sekta binafsi. Kwa hiyo natumia fursa hii kwa niaba ya Wizara ya Maji kuwakaribisha wadau mbalimbali waje tushiriki kwa pamoja, tusikilize mada, waweze kutoa ushauri wa kitaalamu ili tuweze kuona tunaweza kushirikianaje kuhakikisha kwamba Tanzania bila mafuriko, Tanzania bila ukame inawezekana. Nashukuru sana.
Naam, tunakushukuru sana Mhandisi Mwajuma Waziri, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Asante kwa muda wako na kwa haya ambayo umetueleza. Naam, tunakushukuru pia Mhandisi Mbogo Futakamba ambaye ni mwenyekiti kutoka Jukwaa la Wadau, asante sana. Rosemary Rwebugisa ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa uhifadhi na utunzaji wa rasilimali za maji, asante sana.
Asante sana.
Tunawashukuru sana.
Asanteni sana na tunawatakia kila la heri, mkutano wenu ukafanikiwe inshallah.
Shukrani.
Asante.
Asante sana.
Naam, tunakamilisha hivyo kwa sasa, tutarejea baada ya mapumziko.